Kutoka Laikipia, kuna time walikuwa wamesema chiefs wapewe guns.
Yeah.
Are you for it na tumefika wapi kwa hiyo process?
Hiyo inaendelea.
Uh-huh.
Tumesema every chief based on the need. Kama anataka bunduki kama ya NPR, that will keep him safe, Tunamregister kama reservist.
Reservist. Eh.
You are a chief but you are a police reservist, and then tunakupatia government gun. Kama unataka ya kujichungia mwenyewe, unaregister kama firearm holder, yeah?
Private firearm holder.
Na kuna process ya kwenda na we will facilitate both processes. Kwa sababu sio chiefs peke yao. Many MPs, many governors, senators, nani, ordinary business people, citizens wenye wakijustify why they need a firearm, kuna ile idara ya kusimamia mambo ya bunduki wanawaregister na wanapewa bunduki.
Aya, waziri, sasa kuna kitu ili happen, I think ilikuwa last month na ilitingiza Kenya sana. Ilikuwa inaitwa ile Teen Boys.
Yes.
Walichoma shule na walifanya kitu ingine hapo, shughuli hatari sana. Labda address history ya wase kuchoma chuo tukielekea exam period.
Ukiona wale wanakuja kuchoma maduka na ma police station na maduka za watu na in the name of maandamano, haianzi saa hizi, inaanza hapo awali. Ukiona wachache ambao unajua maandamano mingi ni yani intention ni positive, lakini kuna wachache wanakuja kuharibu. Wale wachache wanaharibu hawajifunzi hapa nje. Inaanza kwa nyumbani, kwa community na kwa mashule.
Ukweli.
Na ukiona signs kama hiyo, if it was another country yenye iko na technology, yeah, properly, kama for example US, mwanafunzi yote anajiingiza kwa mambo kama haya anakuwa startup monitored, nawekwa kwanza kwa rekodi yake, anakuwa monitor tu vile ataenda, na always kutakuwa na kakitu, yeah, beware of his radical behavior and so forth.
Mapema. Huyu jamaa.
So we need hiyo vitu watoto wanafanya na tunafikiria ni mchezo, ni vitu ya kuchezea. Hawa ndio watoto tunategemea sisi wote tukiretire ati watatuchunga. Watatuchunga aje kama wanachoma shule? You know? So lazima turudishe discipline kwa shule. Tutafute njia ya kuhakikisha kwamba discipline standard is very high. Kwa mashule mengi, mtoto yako akikosea hivi anatoka tu the same day. Wewe mzazi unaenda na yeye, unaenda kupambana na yeye because ndio asiharibu the rest of the students.
Pambana hali yako of these kids.
Na also ndio wanafunzi wengine wajue kwamba discipline is an important thing. So I think Ministry of Education is working on disciplinary issues, lakini from a society perspective ni vizuri tukubaliane sisi wote ya kwamba lazima tu instill on our children.
Yeah.
Na pia hao watoto wanaona vitu yenye tunafanya, wanaona tukichoma mashule, police stations, tukichoma mabunge, tunataka kuchoma bunge, tumechoma maduka.
Yeah. Choma bunge.
So from that experience wanafikiria it's okay. Kama haki yako means burning.